Bwana, mimi ni ripota wako wa nguvu leo, naitwa Suma Ali, niko hapa maeneo ya Kinondoni studio. Ni bahati nzuri nimekutana na msanii wetu hapa Chipukizi ambaye anafanya shughuli zake za mziki hapa hapa Dar es Salaam. Atatujuza shughuli zake za mziki anaziendeshaje na ametokea wapi, mziki ameuanza lini, mambo kibao kibao. Eh bwana, vipi?
Ah, bwana fresh ndugu yangu, niambie.
Kama kawa.
Kama kawa ndugu yangu.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Eh bwana, jitambulishe ili wasikilizaji wakutambue, unaitwa nani na unafanya shughuli gani ili wakuelewe.
Ah, bwana mimi Dreamer Centrozone, natokea maeneo ya Dodoma, nafanya mziki hapa Dar es Salaam.
Unafanya mziki Dar es Salaam. Shughuli zako za mziki umeanzia hapa hapa Dar es Salaam kwa sababu unasema unatokea Dodoma au umeanzia Dodoma?
Ya shughuli zangu za muziki imeanzia Dodoma kule Mpwapwa kule tangu mwaka 2013 nipo form 2. Baada ya kumaliza form 4 nikaamua kutoa ngoma ambayo sijaona. Ndio ikawa safari yangu hadi kwa mafanikio makubwa nimeingia Dar.
Kwa hiyo ngoma yako ya kwanza ilikuwa ni Sijaona au ile ndio ilikuwa mafanikio, ila kuna ngoma baadhi ushai kufanya kuimba katika, kwa mfano katika sehemu za matamasha au mikumbi ushai kuimbaga imbaga mpaka ukapata hela ya kurekodi ukatoa hiyo ngoma Sijaona, au ilikuwaje ukatoa hiyo ngoma?
Ya, bwana hii ilikuwa ni kama zari, nimeingia Dar ghafla. Baada ya kuingia Dar ghafla, bahati nzuri sehemu ambayo alikuwa anakaa kakaangu, kulikuwa na producer Maniota. Maniota, unaona? Na pale ndani kwa Maniota pale kuna producer mdogo kabisa chini ya Maniota anaitwa Nemo. Akawa mshikaji wangu pale, nikamuomba pale, akanikulia tu nikachangia la umeme, nikatoa ngoma Sijaona, imefanyika studio kubwa kabisa hapa Tanzania na ina trend kwenye mitandao tofauti tofauti kwa ujumla.
Kwa hiyo na tangia uanze kufanya muziki ushatoa ngoma ngapi mpaka sasa hivi ukiacha hiyo Sijaona, ngoma nyingine ambazo umeendelea kufanya ni zipi na zipi?
Ah, zipo ngoma nne.
Ipi na ipi?
Kuna ngoma inaitwa Ma Valentine, kuna ngoma inaitwa Asante, alafu kuna mbili ambazo nimefanya kama cover, naona kuna ngoma ya John Lwaga inaitwa Umejua Kunifurahisha, pia nimefanyia remix. Alafu kuna ngoma ya Nyanchicks inaitwa Malaika, pia mimi nimefanyia tena cover remix.
Unajua kumekuwa na changamoto nyingi kwa wasanii wanaochipukia katika hasa katika muziki wetu wa Bongo hapa. Kumekuwa na vikwazo vingi, wengine wanalalamika masuala ya management, sijui hawasimamiwi, wanashindwa kuendesha kazi zao vizuri. Kwako wewe ikoje yani una management yoyote ambayo inakusimamia katika muziki wako au unajisimamiaje katika muziki wako?
Ya mpaka dakika hii mwenyewe natafuta meneja pia management, kwa sababu meneja kishampata na management inakuwa ni rahisi sana kuipata. Inakuwa ni rahisi kwa sababu hata muziki wangu itatoka nje ya Dar es Salaam, pia hata itaenda hata nje ya nchi. Tofauti na nilivyokuwa peke yangu hapa, nikipata ngoma, nikifanya ngoma nafanya tu kwa kuwarushia washikaji zangu kwenye WhatsApp nini, nashindwa kuisambaza kufikia sehemu ambazo nataka ifike.
Sasa kwa hiyo kwa wewe ulivyosema kwamba management hujapata mpaka sasa hivi unatafuta. Kwa hiyo kama mtu yoyote atatokea anataka akumanage wewe uwe msanii wake, utakubali au utakuwa?
Ya, bwana itakuwa jambo la heri sana, nitamshukuru sana Mwenyezi Mungu, atakuwa amenipa yani ni bonge yani ya baraka sana kwangu.
Bwana, msanii wetu anasema kwamba kama atapata management ambayo itamanage vizuri itakuwa ni jambo la heri kwake. Kama kuna mdau wowote anaangalia interview hii, kama ameguswa kwa namna moja fulani, amfuate namba zetu tutatupa, tutamhoji hapo mawasiliano yake atapatikanaje. Ngoja kwanza tuendelee naye ili atujuze vitu vingi sana. Bwana, katika akaunti yako ya nani nimeona umeiposti picha wewe uko na Moni. Una mahusiano gani wewe na Moni Centrozone?
Ya, bwana Moni mimi nilijua naye kutoka shule ya kule Majengo kule. Alikuwa ni brother yangu ambaye tulikuwa tumeachana mbali. Moni je ni brother yangu ambaye tumeachana mbali kabisa, lakini mimi kipindi naibukia kwenye muziki nilitamani sana niwe kama Moni kwa sababu kuna baadhi ya ngoma zake nazikubali kama Sembe Sembe Dona, Vanilla, Tunaishi Nao. Kwa hiyo nilikuwa naimba imba nikile yakipatikana matamasha, naomba mimi niimbe kidogo, Moni pia akaniona, tukapeana namba ya simu. Nilipoingia Dar first akanipigia simu, bwana mdogo wangu njoo huku maeneo ya Tongo kule maeneo ya Masaki Msasani pale. Kaenda pale tukaongea mawili matatu. Pia kuna na ngoma nimeshafanya na Moni haijatoka. Ipo, na ndio maana ile picha kama ukiangalia vizuri pale chini imeandika maneno kwamba coming soon, kwamba kuna kitu kitakuja muda sio mrefu. Kwa ngoma ipo, ila siwezi nikasema lini itatoka, ila jueni kwamba ipo.
Hapo tutarajie ngoma. Bwana mashabiki, tutarajie ngoma kali kutoka kwa msanii wetu hapa Dreamer Centrozone na Moni Centrozone. Bwana, sasa wewe hapo pia ukiacha Moni, nimekuona huko na connection na wasanii wengi na maproducer, baadhi ya maproducer ambao wanachipukia nao kama kina Japo, kina nani. Wale nao imekuwaje mpaka ukakutana nao wewe?
Ya producer kama Jacobit ni mtu wa Dodoma, unaona? Jacobit ni mtu wa Dodoma ambaye kamshia makazi yake Dar es Salaam sasa hivi. Unaona? Pia nikaonekana kwenye studio ya Fination pale kwa Nay, kuna producer anaitwa Mr. RG. Pia ni rafiki yake na mshikaji wangu mwenye anaitwa Wise. Unaona? Kwa hiyo pia nikienda pia.